Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinu
Funika macho yako, mtumishi wa Mungu. Roho Mtakatifu yuko hapa kukuhuisha, yuko hapa kukufanya upya kabisa. Sababu tunakuwa washindi kwa sababu adui anapopanga uharibifu anakutana na Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yetu, ambaye yeye anapofikiri aliharibu, Roho Mtakatifu anaumba upya kabisa. Na anapokiumba kile kitu kinakuwa kipya, unakuwa mpya, ni kama vile umezaliwa upya kabisa. Anaachilia mawazo mapya, fikra mpya, uwezo mpya ndani yako, kutembea upya, hisia mpya zinaanza upya huko ndani. Asifiwe Bwana Yesu, asifiwe. Nyanyua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo na mchana wa leo, naomba unisaidie kuelewa neno lako na kulitafakari. Yageuze maisha yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nisaidie e Bwana kuwa mwanafunzi mzuri wa neno lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana kuwa na bidii ya kujifunza neno lako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, sema nami, niko tayari kukusikiliza katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Haya, tunaendelea sasa. Fungua notebook yako, tunaendelea na somo. Somo ambalo tunaendelea nalo, aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 4. Hata kama ulisoma jana, usi unasema nilisoma jana, unarudia kusoma tena. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Na tulishapita sana huko, nikakuonyesha aliye ndani yetu ni Roho Mtakatifu, aliye ndani yetu ni Kristo, aliye ndani yetu ni Mungu aliye hai. Na Biblia inaonyesha wazi kwamba Mungu anaweka makazi ndani yetu, anaweka makao ndani yetu. Neno la Mungu linaonyesha wazi kwamba huyo Roho ambaye ndiye msaidizi ajapo atakaa ndani yetu. Neno la Mungu linaonyesha wazi kwamba Kristo akae mioyoni mwenu. Kwa hiyo tulijifunza vitu vya namna hiyo, lakini tukamwona pia aliyeko katika dunia ni Ibilisi na Shetani. Mahali pengine anaitwa Mungu wa dunia hii, na tuliona maandiko mbalimbali kuona Mungu wa dunia hii ni nani. Mahali pengine ameitwa joka la zamani, joka la zamani, alafu akapewa jina mbele Ibilisi na Shetani. Na tukajua huyu ni malaika ambaye aliwahi kuishi kule mbinguni, baada ya kufanya vurugu akatupwa chini, yeye pamoja na malaika wenzake. Na alipotupwa chini, ana kazi moja tu ya kudanganya ulimwengu, kudanganya ulimwengu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ili afanye kazi pia ameweka mawakala wake. Wengine ni wanadamu ambao pumzi iliyoko ndani yao ni Mungu aliiweka, lakini wametekwa Na ili joka la zamani linawatumia na kuwatumikisha. Wengine wamekuwa maagenti, wengine wamekuwa wafanyakazi wake kama vile waganga wa kienyeji, wachawi, wale wanaoongoza ibada za mila, wanaoongoza ibada za miungu. Hao wote ni mawakala wake, ni watumishi wake. Lakini tunaona wengine wametengeneza mpaka ibada za kumwabudu, Freemasonic, Illuminati. Hao wote hao, ili ibada hizo zifanyike, shetani ameteka wanadamu na amepandikiza roho yake ndani yao na wanafanya kazi. Sasa hao wote ndio pale kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 anasema mmewashinda. Maanake wanapofanya kazi zao, kazi yao ni kushindana na wewe uliyebeba nuru, wewe ambaye unamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo wanashindana na wewe, wanapambana na wao, wana mission kama ambavyo sisi Yesu ametupa mission ya kuhakikisha tunahubiri Injili ulimwengu mzima, nao wana mission ya kuhakikisha wanaeneza ushetani dunia nzima. Yaani dunia nzima ifunikwe na ushetani kila mahali. Na ya kuhakikisha kabisa si tu wanaeneza ushetani, lakini kizazi cha ushetani kitokee duniani. Wakati huo huo Yesu alishawahi akaja akafa msalabani na akatununua sisi ambao na sisi tumebeba bendera ya ushindi kueneza ufalme wa Mungu duniani. Kwa hiyo hapo pana vita kati ya falme mbili, kati ya wafuasi wa pande mbili, wafuasi wa aliyeko katika dunia na wafuasi wa Kristo Yesu. Amen, amen. Na sisi ndio wafuasi wa Kristo Yesu ambao neno la Mungu linasema tumewashinda. Na kwa nini tumewashinda? Kwa sababu Kristo hatuagizi tu kwamba nendeni, lakini anafanya kazi pamoja na sisi, anakaa ndani yetu, ameweka makao ndani yetu, na tunapokutana nao, yeye Kristo anapigana vita kwa niaba yetu. Haleluya, haleluya! Na ndio sababu tumewashinda. Amen. Jana nilikuonyesha, tulianza kipengele cha umuhimu wa kukaa na aliye mkuu ndani yako ambaye ni Roho Mtakatifu au Kristo au Mungu aliye hai. Unapokaa naye na kufanya ukuu wake kudhihirika, kwa sababu yeye ni mkuu. Sasa umuhimu wa kukaa naye na kufanya ukuu wake kudhihirika, kuna umuhimu gani? Kuna faida gani? Kuna vitu gani vinatokea kwenye maisha ya mtu ambaye anakaa na Mungu aliye hai na akamfanya huyo Mungu kudhihirika, ule ukuu wa Mungu kudhihirika kwenye maisha yake? Ni vitu gani vinatokea kwake? Tukaona jambo la kwanza kwamba anafanywa imara utu wake wa ndani kwa nguvu. Kwa tukaona jambo la kwanza ni kufanywa imara utu wako wa ndani. Kwa hiyo kama umeokoka, unafanywa imara utu wako wa ndani kwa nguvu. Na tuliweza kusoma ile Waefeso 3 mstari wa 14 mpaka wa 17, lakini tukasoma Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Kwenye Waefeso tunamuona Paulo akiwa anaomba yale maombi kwamba nampigia Baba magoti, ambaye ubaba wake unajulikana si tu mbinguni mpaka duniani. Anampigia magoti akimuomba nini? Anasema kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake awajalieni ninyi kufanywa imara kwa nguvu katika utu wenu wa ndani. Awajalieni, maana yake awape kufanywa imara. Sasa alikuwa anaongea na kanisa lililoko Efeso, na ile neno inapokuja kwetu tunagundua kumbe moja ya kitu, huyu baba ambaye Paulo anampigia magoti, ambaye ubaba wote wa mbinguni na duniani unatajwa, huyu baba anakaa ndani yetu. Na kama anakaa ndani yetu, anapodhihirisha ubaba wake, anasababisha kufanywa imara katika utu wetu wa ndani. Na Na nikakueleza uimara wako wa maisha yako kwa jinsi ya nje na kwa jinsi ya ndani kunategemea utu wako wa ndani, yaani roho na nafsi yako. Amen, amen. Roho na nafsi yako. Na nikakupa sababu. Nikasema kwa sababu ukisoma Biblia yako utaona inasema aonavyo mtu nafsini, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa matokeo ya hivyo ulivyo kiroho, ya hivyo ulivyo kiuchumi, ya hivyo ulivyo kimaisha katika ulimwengu wa mwili, yanatokana na vile uonavyo nafsi. Na unapozungumza nafsi, sio kitu kinachoonekana kwa jinsi ya macho, maana yake ni utu wa ndani. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Unapozungumza nafsi, unazungumza kipengele cha utu wa ndani. Kwa nikakueleza vitu vingi sana. Siku moja nilikuwa nafundisha semina hapa Mafinga. Wakati nafundisha nikawaeleza watu juu ya sentensi moja niliipata kwa rafiki yangu. Nilijifunza kitu wakati akiwa ameandika kwenye peji yake ya Facebook. Aliandika akasema ni rahisi sana. Anasema ni rahisi kumtoa nyani msituni ukamleta nyumbani, lakini sio rahisi kutoa msitu ndani ya nyani. Yaani nyani kumtoa msituni, kumchukua tu, mbona rahisi tu. Unafika pale unamchukua, unamleta nyumbani, lakini kuutoa msitu ndani ya nyani sio rahisi. Ndio maana hata kama nyumbani kwako umeweka sofa, usije ukafikiri atakaa kama wewe. Ataanza kulukaluka kwa sababu ye kwenye fikra zake anajua ni msituni. Haleluya. Kwa inakuwa sio rahisi kutoa msitu ndani ya nyani. Sasa ndivyo ulivyo utu wako wa ndani. Kuna vitu utu wako wa ndani usipofanywa imara, unisikilize. Haijalishi umeokoka na uko ndani ya Kristo, lakini kuna vitu vitakuhangaisha, vitakusumbua sana. Shida iko wapi? Utu wako wa ndani. Kwa sababu nje tunaweza tukakuona huko hapa na unasema Bwana asifiwe na umepata yamkini, unaweza ukawa hadi mchungaji, unaweza ukawa hadi bishop, lakini utu wako wa ndani hauna ubishop. Ndio unashangaa mtu ni bishop lakini utu wake wa ndani una uganga wa kienyeji. Shangaa mtu ni mhubiri lakini utu wake wa ndani una ushirikina. Anasimama madhabahuni anahubiri lakini anatafuna tafuna tu. Anatafuna mizizi huko anawahubiria watu. Haleluya. Asimama hapa nakwambia sina maneno mengi sana, hapa ni miujiza mbele kwa mbele. Naambia tupe neno basi la Mungu. Hamna. Utu wa ndani. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukaona Paulo anawaambia mfanywe imara kwa nguvu. Anakuambia ile nguvu inayotamkwa pale ni nguvu ya Mungu. Lakini kwenye Matendo ya Mitume tunaona ujasiri wa kina Petro na Yohana. Sasa ujasiri sio kitu kinachokaa kwenye mwili, kinakaa kwenye utu wa ndani. Amen. Wanasema walipoona ujasiri wao wakaanza kuwachunguza. Ujasiri tunaouona sio wa kawaida, umetoka wapi? Wakawapima kwenye elimu wakakuta hawana. Wakawapima kwenye maarifa wakakuta sio watu wenye maarifa. Lakini wametoa wapi ujasiri? Wakagundua walikuwa pamoja na Yesu. Haleluya. Kwa utu wako wa ndani, Kristo anapokaa huko ndani akaufanya utu wako wa ndani kuwa imara, unakuwa na ujasiri ambao dunia inaanza kujiuliza uliza, anawezaje kuwa jasiri kiasi hiki? Katika mazingira ambayo wangetegemea kila mtu analia, wanakuta wewe unazungumza maneno ya matumaini katika ujasiri usiokuwa wa kawaida. Kwa Nini huwezi kufanya hivyo kama utu wako wa ndani umedhoofika? Ndio maana faida mojawapo ya Mungu kukaa ndani yako, huyu mkuu anapokaa ndani yako, anachofanya kimojawapo ni kuimarisha utu wako wa ndani, na ule ujasiri tunaokuwa nao inakuwa ni pigo kubwa sana kwa kambi ya maadui zetu, kwa sababu unamjua adui anatumia nguvu, anatumia silaha ya hofu sana, akutishe kwanza, aondoe ujasiri wako ili ndio akumalize. Hasa anapokutisha anakuta utu wako wa ndani ulishakuwa imara ngangali. Anakutisha, anakuta umejaa neno la Mungu kule ndani, utu wako wa ndani umefanywa imara katika nguvu. Anashangaa mambo ni mazito, anafikiria utasema ndio nakwisha. Anashangaa unasema hata katika hili nalo litapita, kwa sababu Bwana wangu anaweza. Huyu wa namna gani huyu? Anashangaa, anafikiri utateteleka, anakuta umejaa majibu. Hili nalo litapita tu, hili nalo litapita tu, hili nalo litapita. Kwa nini? Bwana wangu anaweza. Kwa anakuta vitisho vyake haviwezi kuzaa matunda kwenye maisha yako. Kwa nini? Utu wako wa ndani umefanywa imara kwa nguvu katika Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Hii ndio faida ya kukaa na Roho Mtakatifu ndani yako, na akaanza kudhihirisha ukuu wake. Anakutengenezea ujasiri. Changamoto zinainuka, zinakutana na mtu aliye na uso wa gumegume. Unafahamu uso wa gumegume? Yaani mambo yanainuka, yanakutana na mtu aliyekaza uso. Maadui wanajipanga, wanakutana na mtu anayetangaza. Wamekukalia kikao kwenye ukoo wako, wamekukalia kikao, waganga wa mji huu wamekaa kikao, wamesema tutakukomesha sana, maana unawasumbua sana, ngoja tukukomeshe. Alafu wanakuta ndio kwanza unawaambia nyinyi mnaweza kunikomesha mimi? Yule unayemfuata alishindwa mbinguni, akashindwa msalabani, na funguo alizokuwa nazo alishanyang'anywa, na huyo aliyemnyang'anya funguo anakaa na mimi, ninatembea naye, nimekaa kwenye upande wenye nguvu. Nyinyi mnaweza kunikomesha? Kwa nini unaongea maneno hayo? Utu wako wa ndani umefanywa imara. Unaona vitu ambavyo wengine hawavioni, unaona ushindi ambao wengine hawauoni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanaona kushindwa, wewe unaona kushinda. Wakati watu wanazungumza itakuwaje, wewe unasema hakuna yasiyowezekana kwa Bwana. Amen, amen. Kwa hiyo lugha yako inakuwa ya pekee. Ndio maana hata huku mnakokaa huko, wengine mnaokaa kwenye mabweni sijui na kwenye nini, huko mnakokaa utasikia tu lugha ya mtu anavyoongea, utajua huyu utu wake wa ndani. Mwe mnachunguzana, utajua tu. Kisikia mtu anasema yani sijui, yani nini, yani unajua tu mwalimu alisema huyu bado ana matatizo, tumsaidie. Bwana sijui unanielewa. Yaani ukishasikia yani mimi, yani muda wote mmekaa yeye anaongea udhaifu dhaifu tu, ujue utu wake wa ndani una shida. Mwambia mwalimu alizungumza, huyu ndio wale. Mpaka saa hizi ninavyozungumza hapa mmeshafahamiana, si mmeanza kuzungumza tayari hapo. Najua yale mazungumzo yenu yale mlikuwa mnashauriana, lakini wote mmezofika ndani. Amen, amen. Amen, amen. Leo kitu anashauriana utasikia sijui tufanyeje, tunamwachia Mungu tu, lakini hali ni mbaya, ni mbaya. Unajua wote hao. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ukiona una maswali ya sijui nifanyeje, alafu unakutana na mwenzako naye anasema sijui nifanyeje, achaneni, kwa sababu wote mnaenda kuzama shimoni. Lazima ukutane na mtu anayekwambia subiri uone, hebu ngoja nifikiri kidogo, hapa hapa pana njia Bwana Mungu wetu hawezi shindwa hapa. Ili jambo naloniambia, mbona Mungu anaweza? Mbona Mungu anaweza fanya? Mbona Mungu anaweza tenda?
Mbona Mungu anaweza leta majibu? Mbona Mungu anaweza, aliwaifanya. Unajua Mungu aliwaipasua bahari ya Shamu. Hili jambo hata halijalingana na bahari ya Shamu. Hebu tukutane, njoo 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 tuombe Bwana. Huyu Mungu wetu atafanya jambo. Kwa hiyo ukikutana na mtu kama huyo, mshukuru Mungu. Maana yake ujue utu wake wa ndani uko imara. Kwa hiyo sikia mtu anasema, yani sijui tu. Hebu labda ngoja tujaribu kumueleza Mungu, tujaribu. Kashaoza huyo. Amen, amen. Maana hata yeye ana uhakika, anasema tujaribu. Unajaribu. Haleluya. Kama mnanielewa nipungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnanielewa kule nyuma nipungie mkono namna hii. Haleluya. Kupokea ushauri. Ngoja nikwambie kitu kingine. Ukiona mtu anayekushauri anakuja kukushauri, sikiliza maneno yake, alafu unapima. Huyu mtu anayetoa haya maneno, kwa ndani yake kuna utu wake ukoje? Kwa sababu mtu anaanza kukushauri huku umekwama, alafu anakuambia ila sidhani kama utavuka hapo. Yaani anaanza na sidhani kama utavuka hapo. Huyu amekuja kukushauri kukuua. Na unatega sikio. Kwa hiyo nifanyeje mpendwa? Anasema hata mimi sijui cha kufanya. Wewe mwachie tu Mungu. Haleluya. Basi tuame hapo, nikupe pointi nyingine. Pointi nyingine, Mungu anapokaa ndani yako, ukuu wake unapoanza kudhihirika huko ndani. Pointi nyingine ni kuhuishwa, kuhuishwa, kufufuliwa na kufanywa upya. Kumbuka pale juu ni kufanywa imara, pale sio kufufuliwa wala kuhuishwa. Manake pale mtu anao utu wake wa ndani, lakini anafanywa imara. Anaweza akawa shujaa kabisa, lakini bado anatakiwa kufanywa imara zaidi. Amen, amen. Sasa hapa ni kuhuishwa, kufufuliwa na kufanywa upya. Yaani Mungu anapokaa ndani yako na anapoanza kudhihirika ndani yako katika ukuu wake, moja ya kitu kinatokea kwenye maisha yako ni kuhuishwa au kufufuliwa na kufanywa upya. Kuhuishwa au kufufuliwa na kufanywa upya. Amen, amen. Sasa soma Biblia yako, kile kitabu cha Warumi. Warumi, fungua Biblia kile kitabu cha Warumi, Warumi 8. Warumi 8 mstari wa 11. Warumi 8 mstari wa 11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Oh. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Nisikilize makini. Ikiwa, maana yake kama haiko hivyo, ili jambo haliwezekani. Ndio maana ya neno hilo ikiwa. Anasema lakini ikiwa. Ukiona ile lakini, maana yake kuna habari ilianza huko juu. Amen. Hapa ni habari nyingine anazungumza. Anasema lakini ikiwa, maana yake kama haijawa ili jambo haliwezi kutokea. Ikiwa roho yule, roho wake anazungumza, anasema ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Ikiwa anakaa ndani yenu. Anasema hivi, Anasema yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Amen. Ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya nini? Ya kufa. Ataihuisha kwa njia gani? Anasema kwa Roho wake akaaye ndani yenu. Haleluya. Ataihuisha kwa Roho wake akaaye ndani yenu. Sio akaaye juu yenu, ndani yenu. Sio anayekuja kwenye ibada, ndani yenu. Amen, amen. Kwa hiyo huyo Roho akaaye, na ukumbuka tumejifunza kwamba huyo mkuu akaaye ndani yetu ni nani? Tumegundua ni Roho Mtakatifu. Amen. Hasa huyo Roho Mtakatifu, moja ya kitu anachofanya ni kuhuisha au kufufua na kufanya upya maisha yako. Anahuisha. Ngoja nikueleze. Afya njema ya mwili wako, usije ukafikiri inategemea hali ya nje, pia inategemea sana hali ya ndani yako. Kwa Roho Mtakatifu ili ahuishe mwili wako, anahuisha kuanzia ndani. Kwa sababu kama angekuwa anahuisha mwili kwa jinsi ya nje, asingekaa ndani yako. Angekuja kuhuisha tu huko nje. Lakini anahuisha kuanzia ndani. Ndio maana Biblia inazungumza juu ya chemchemi ya uzima inayoanzia wapi? Ndani yako. Amen, amen. Amen, amen. Kwa anasema yule Roho akaae ndani yenu atauisha na miili yenu kwa yule Roho akaae ndani yenu. Alimfufua Yesu, lakini leo anazungumza kwenye hii sentensi kuhuisha. Sasa nini maana ya kuhuisha? Unaposema kuhuisha maana yake nini? Maana ya kwanza ni kukifanya hai kile kilichokufa. Haleluya. Kile kilichokufa, kilichopoteza uhai, kinahuishwa, kinafanywa hai. Kuhuisha ni kukifanya hai, kukirejesha, kurejesha upya wa kitu kilichopoteza uhai, kinakuwa hai tena. Lakini maana nyingine ya pili, kuhuisha ni kukirudisha kitu kilichopoteza upya wake, yaani kitu kilichochakaa kinakuwa kipya. Kitu kilichochakaa, yaani kipo lakini kimechakaa, kimekuwa chakavu. Kwa unakifanya kiwe kipya. Kwa unagundua kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu sio tu kukuongoza, lakini kuhuisha maisha yako. Maeneo ambayo umechakaa yanafanywa upya. Ndio maana unasikia kuna mtu alikuwa mlevi, alichakaa sana ndani yake, lakini Roho wa Mungu anapoingia ndani na akaweka makazi ndani yake, moja ya kitu anachofanya ni kuanza kuondoa uchakavu na kufanya upya. Sasa ile process inaitwa kuhuisha. Haleluya. Kuhuisha. Ndio maana ukitaka uwe mpya kila siku, lazima ujifunze kukaa na Roho Mtakatifu na kuruhusu ukuu wake kudhihirika kila siku. Maana yake wewe utakuwa mpya kila siku. Haleluya. Kwa huwa anahuisha. Nipo kwenye kuhuisha, usije ukasahau. Roho Mtakatifu anahuisha. Huyo akae ndani yako anahuisha. Huko ndani kuna vitu vingi Mungu anaweka. Anaweka karama, anaweka vipawa. Sawa eh? Ndani yako ameweka vitu vingi sana. Sio tu vipawa, ameweka maono. Unajua kuwa maono yanaweza kushambuliwa na yakauawa kabisa. Na ukawa unatafuta namna gani maono yangu Naweza kuanza tena na yale maono niliyokuwa nayo. Ukijaribu kutafuta njia hauzioni. Roho Mtakatifu huwa anahuisha. Anapohuisha utu wako wa ndani, kila kilichokuwa kimepotea kinaanza kurejeshwa katika upya wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima ujifunze kukaa na huyu aliye mkuu. Anahuisha. Na kwa nini Roho Mtakatifu anafanya hii kazi mpaka sasa, hata kwa wewe uliyeokoka? Angalia shetani kazi yake. Shetani kazi yake akija kwenye maisha yako, moja ya kitu anachofanya, kwanza yeye ni mwizi, sawa? Pale Biblia imemtaja kama mwizi, mwivi. Si nikwambia hawezi kuumba. Yeye ni mharibifu, na akiharibu hajui hata kurudisha. Hawezi kurudisha. Hawezi kuumba. Sasa unisikilize. Anapokuja kwenye maisha yako shetani, kazi yake ya kwanza kabisa zimetajwa kwenye Yohana ile 10:10. Anakuja na makusudi makubwa matatu. Kusudi la kwanza la kuja kwako, mwivi haji ila, fungua hiyo Yohana uone, mwivi haji ila aibe. Cha kwanza anaiba. Anaiba. Sasa anaweza asikuibe wewe moja kwa moja, akaiba vilivyoko huko ndani. Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe. Cha kwanza anaiba. Yaani shetani wakati unamchekea chekea anakuvizia vizia, usifikiri anavizia nini. Havizii huo mwili kwanza, kwa sababu hata huo mwili na yeye mwenyewe anautaka autumie. Havizii mwili, anavizia kilichoko ndani yako, kwa sababu thamani yako wewe haiko katika mwili, iko katika hicho kilichoko ndani yako. Kwa cha kwanza anaiba. Amen, amen. Anaiba, anakuiba, anakuibia vitu vilivyoko ndani. Ndio maana anaweza akaiba vile alivyoviweka ndani yako Mungu, au akaviiba tu akaviondoa. Mtu anayeiba si anachukua anaondoka navyo? Bwana Yesu asifiwe. Si anachukua anaondoka navyo? Anaweza akaiba, anaiba muda, kwamba kila wakati ulitakiwa kufanya kitu cha Mungu unajikuta unafanya vitu vya ovyo. Anaiba. Alafu anaweza akaiba mpaka amani yako, yani amani ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yako, anaiba. Unabaki unaishi ni mtu usiyekuwa na amani siku zote. Ameiba. Anaweza akaiba mpaka huduma yako. Ulitakiwa kuwa nabii, unaenda kuwa muonaji, mganga wa kienyeji. Ameiba, alafu anaenda kukitumia vibaya kwenye ufalme wake. Sasa unaweza ukawa umekaa hapa, kumbe umeibiwa, uliacha mlango wazi. Ameiba vitu vingi huko ndani. Kwa cha kwanza anaiba. Umenielewa kuiba eh? Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu anaiba, nimezungumza anaiba hivyo vitu, lakini anaweza iba mpaka ufahamu wako. Anaiba kabisa. Anaiba ufahamu wako mzuri, alafu anakuachilia ufahamu wake mbaya. Je, kutana na mtu anakwambia hata sijielewi elewi. Yaani ufahamu wangu sijui, yani mtumishi sijui hata sijielewi elewi. Yaani mimi kichwani humu ni kama hakuna kitu, yani ni